Jegeje.
Aya, tuko Canada na hapa tupo katika jiji la Toronto.
Yeah man. Toronto.
Tuko na Bigi mwenyewe hapa.
My nickname Biggie.
Jina lako mwenyewe ni nani sasa?
Fulama.
Ambalo unalitumia umelizoea.
Mimi ni Abduli bana, kila watu wananiita Biggie hapa.
Yeah, Bigi ndio lenyewe hilo.
Canada. Ndio wenyewe.
Na katika nchi ya Canada una miaka mingapi nchi ya Canada?
No, at least more than 32.
32 years katika nchi ya Canada.
32. I come from 1990.
Man.
I think that's
Aya.
na tumekuja hapa na dola shilingi 80 tu.
Na dola 80.
80. Tena tumechangiwa kweli huko tutokako. Watu wameuza masukuta sijui na nini. Mama Makindo akatuombea radhi, nendeni wanangu, kangaleni maisha bwana.
Ndio.
Msitusahau, so ama usisahau familia yako.
Sasa umewezaje kuendelea kujua Kiswahili au kukitumia Kiswahili ambacho ni perfect kama unavyozungumza? Miaka 32 hauko katika mazingira ambayo Kiswahili kinazungumzwa kila siku. Kwa sababu kwa mtu mwingine hapa ungeona you know what I'm saying, hicho kitu hujifanyishi, unaongea kawaida.
Na I love my language na tuko na ndugu zetu wengi sasa hivi pia tumekuja wengi, kila tukikutana ni Kiswahili tu.
Ndio. Yeah.
Hawezi kuzungumza na ndugu zako Kizungu bwana, it doesn't make sense.
Ndio. Ndio.
Ukizungumza Kiswahili kwamba wajidai nini na nini, ushanaelewa?
Yeah.
I'm happy na nikija hapa pia naongea lugha yangu, sikuja mdogo mimi.
Yeah.
Nikija hapa karibu miaka at least 27, 28 niko okay.
Sasa nitakuuliza hili swali.
Na hii ni Canadian bana, we support.
Umesema yenyewe.
This is our lager hii.
Aya, umesema kwamba umekuja hapa una miaka zaidi ya 32 na ukuja tayari ni mkubwa. Unaweza kusema umri wako ni kiasi gani? Kwa sababu mimi naonekana mkubwa kuliko ni wewe. Ila mimi kiukweli wewe ni mkubwa kuliko ni mimi. Wewe una miaka mingapi?
I just turned last week 59.
59. Lakini kumwambia mtu na miaka 35 nakubali. Siri ni nini?
No stress. Na sikubali mtu ante stress.
Kwa kila mbinu inabidi tuepukane na hizi stress.
Kila mbinu huwezi. Maana mimi nikotoka huko niko na stress zangu. Nimekimbia kwetu, nimekuja kutafuta maisha.
Ukuja kutafuta stress.
Sikuja kutafuta stress. Zamani hata shilingi 5 sina kwetu kunitokako. Kama sasa na worth too much money I have.
Ndio.
Too much money in the bank.
Yeah.
Anavyokwambia jeshi tunamsupport. Money in the bank.
Yeah. Na katika hizi nchi ambazo tunazoishi ambazo za ughaibuni, moja ya kitu ambacho inatupa shida sisi wageni ni stress. Nachukulia mfano, kuna maisha ya upweke tumekuwa nayo ambayo sisi hatujayazoea. Tumezoea Afrika unakuwa outdoor, unajichanganya sana na baadhi ya vitu vinginevyo. Wewe kama wewe unaweka mazingira gani kuepukana na hizi stress ili uweze kuendelea kuwa na happiness yako kama kawaida na vile vile kuendelea kuwa young kama unavyoonekana hivyo?
I don't know, sijui, mi naona stress vizuri na yategemea ule partner wako unayekuwa naye, ushanaelewa? Mi sijawahi kuwa Mswahili ama nini, mke wangu ni mzungu, anti stress hivi. Labda that's the key, I don't know. Lakini I'm so happy, I'm do whatever I wanted.
Ndio.
I wanna call my friend, come my house, come. When I eat chicken, whatever you do, that's how big you do it.
Hapa tumepiga panya machoma tayari.
Whatever. Ngumu, fuck. Sembe kwa hapa, saladi, that's how we do.
Na kwa muda wote ambao upo Canada miaka hii zaidi ya 30, 32, je, umeishi katika nani province ya Toronto peke yake? Na mimi hizi nini mnaita nini?
Province.
Province ambayo ni nani?
Mostly we call it Ontario.
Ontario. Ontario is a province au mko katika sehemu nyingine?
I never moved from Norway. I love Ontario to death. This is the best.
Yeah.
I live downtown, Scarborough, most. I never even live west.
Okay.
Mi ni mtu wa west na downtown na Scarborough. That's it.
Okay.
Kwa kuwa kuzuri lakini sijui. I don't know. I never live.
Ndio. Assume mimi ndio mpya, fresh from the boat, nadondoka hapa Toronto. Utanipa ushauri gani niweze kufanikiwa maisha ya Canada au maisha ya ughaibuni hizi katika hizi nchi za Kigeni za kimagharibi.
Maisha ya Kiulaya kwanza, that's the fall, stay out of trouble. Wapendi wazungu hao, uje ujifanye mbabe nini, you're not gonna succeed, utaregeshwa kwenu. Hiyo kwanza, jambo la kwanza.
Ndio.
Fanya kazi lillahi whatever, lakini you don't do like drugs nini, they don't like it. Wakuingilia wa kimaisha yako wewe mwenyewe, that's it. Upate mwanamke mmoja mzuri, upendane, akupende kimaisha hiyo, lakini upate mwanamke mkorofi ama ushanele family, watoto wengine wakusumbua nini, that's trouble.
Ndio.
Na hii ni maisha pia, just take a lucky, that's it. I can't say si watoto wote ni wabaya, wanawake wote ni wabaya, no.
Ndio.
No that kila kitu wenyewe tushaambiwa hata kwenye ndoa yetu, omba mko kupe mke wa kheri wa baraka, mwendelee maisha yenu, watoto sawasawa, that's all, because nobody know. Ushaelewa, hujui ukioa, hujui mke kwa hivyo utapata mtoto gani, you don't know, huwezi jua, huwezi pia walioharibikiwa na haribikiwa mfanikiwa, kila kitu ni mambo ya Mungu hayo, we can.
Kwa kweli ni kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu. Kwa kweli.
Lakini stay focus. Wewe pia jua kuja hapa lengo lako ni nini, watakusaidia familia yako, kila mmoja ajue shida anakotoka.
Ndio.
Ushaelewa, huwezi kumwambia mtu fanya hivi, kila mmoja ajijua kuja hapa, what the reason why did you come here, lengo lako ni nini, watakufanya nini. Hiyo ndio naambia ndugu zangu, starehe hapa kama zijaa zijaa, kila kitu unavyotaka wewe ndio iko hapa, so it's up to you.
Ndio. Umezungumza kitu kimoja ambacho ni cha msingi kwamba kujua kwa nini umekuja hapa na unataka kufanya nini. Nikiongezea swali hapo, wewe wakati unakuja Canada miaka ya 90 ulikuwa umekuja kwa malengo kwamba nakuja kuishi maisha yangu miaka 30 ijayo, miaka 40 mbeleni nitakuwa naishi katika Canada, au nilikuwa nimekuja bwana, mimi naenda pale nikachekicheki maisha, baada ya mwaka mmoja miaka 2 narudi nchini kwangu?
Ah, nilijua maana nilivyotoka huko I was struggle man. Nishakwambia hata TV hatuna nyumbani. I was struggle. Nikasema Mungu akinipa chance siiwachi. Ataka kuosha vyoo nitaosha. Na sirudi labda hata miaka 20 30, I don't care. Maanake kweli nyumbani nyumbani, lakini sikuwa na chance, sikuwa na lolote.
Ndio.
Hii nakwambia from bottom my heart. Nilisema anything I'm gonna do it to make it happen. Na nashukuru Mungu, Mungu amekubali dua yangu. I'm happy right now. I got beautiful wife, beautiful four kids, three guys, one daughter. I'm happy.
Yeah.
Kesho hata nikianguka nini, no regrets. Na paka na wajukuu wa South Africa huko. Two beautiful wajukuu na mtoto wangu mmoja is there.
Ndio. Ndio.
So I'm happy.
Unapozungumzia kwamba ulikuwa umekuja na mentality kwamba nipo tayari kufanya chochote legally, kwa mfano iwe kama hata kusafisha vyoo, iwe kufanya kazi ile pale.
Yeah.
Kuna watu wanakuja siku hizi, anakuja kwa ile mentality kwamba mimi siwezi kufanya kazi supermarket, siwezi kufanya kazi kwenye choo, siwezi kufanya kazi fulani.
That's your wrong.
Unampa ushauri gani huyo mtu?
You are wrong. Wewe umekuja labda hata huna lolote, au wachagua nini sasa?
Yeah.
Why you pick? Hata ukisha choo unalipa labda $10, $15, huko tokako ni pesa ngapi hiyo? Hiyo ni pesa.
Ndio.
Kwa nini wakataa pesa hiyo? Kwa ujeuri wala you don't have nothing. Mimi mwenyewe nilianza kazi yangu zamani for $6 per hour.
Ndio.
Sasa hii ndo napata kama 20, 22 after 25 years. Same place, same company. It's not easy. Huwezi kuja ati from no ukapanda bana. Lazima you don't, especially kwanza kutoka nyumbani, hata hiyo education zako hatazifai hapa. You come, you start from the scratch. Uanza chini mpaka uende tena skuli, labda ustart again, okay, you can make it.
Yeah.
Hakuna kitu impossible, lakini whatever you get, you get.
Okay.
Ama sivyo?
Ndio hivyo kusema kweli.
Pesa ni pesa, kwa nini unakataa pesa?
Nicho nashauri watu wengi mara kwa mara kwamba usije na mentality ukadhani kwamba wewe ulikuwa ni manager unakuja kuwa manager hapa.
Eh, why? Eh. Ah, mimi shajua jamaa nkuja back home nasikia manager nkuja hapa anaanza scratch, sasa hii ni security guard. Kwanza hata hiyo qualified hata ufiki.
Yeah.
Kompyuta yenyewe piga kwa kidole hivi hata juu ambaye anza chini. Hizo stories za kwanza za choko.
Ndio.
Ma hapa kuna madokta wenyewe wapeleka kama taxi driver cab. Hapa lazima uwe na Canadian experience. Na Canadian experience you have to go back to school.
Kwa kweli.
Uanze tena kutoka down. Uwezi kama wewe kwenu ni hivi ni hivi, lakini hapa hiyo hesabikani.
Dunia yote ukija hapo anza you start new. If certificate zako zozote ni garbage zikija hapa. I'm serious, si mimi, hiyo ni kihapa. Lazima uende tena maskuli uanze tena scratch.
Sababu wanataka elimu ya hapa na weke experience ya hapa ili uweze kufika mbali zaidi.
Ya hapo ndio hapo juu mbali kwa hapo kenda skuli na nini utasucceed. Watu washakwenda wamefaidika. Lakini hatuwezi kuexpect kutoka nyumbani ati itakuwa
Ukianza kurudi nyuma, yani ile mwaka wako wa kwanza ulivyokuja hapa na umekaa hiyo miaka yote hapa, ukisema kwamba ukiangalia makosa uliyoyafanya na ukisema kwamba kama ungejua kitu fulani mapema ungeepuka ile makosa, labda kuna vitu vingeweza kwenda katika mnyofu zaidi kwa haraka. Ni vitu gani ambavyo unaweza kusema kwamba hichi kitu ningetamani labda kujua mbinu fulani ya Canada ningejua mapema, au ili ilifanya hii hapa haikuwa njia sahihi, au sifanya kitu fulani sahihi kilifanya nikaniongezea muda fulani, yani usumbufu fulani kwa namna moja au namna nyingine?
So unajua ukiwa mdogo young umekuja new, sio taka kupari tu bana. Utakula good time, lakini itafika time utaona leo kweli ni waste time yangu, pesa. I wish this ningefanya kitu chingine kasaidia watu. That's the only thing.
Okay.
But no regrets. Canada is a good country. I'm happy. I love it every moment.
Na ukiangalia kwa haraka haraka, you don't have overall, you don't have regret ya your life, lakini do you have any moment kwamba you miss ile life la Afrika ukicompare na sasa hivi? What do you
I don't. Nitamisi nini sasa kweli? What are you gonna ugali nao, nyama nao, kuku nao, saladi, bia tunazo.
Maana kama ugali tumetoka kula ugali sasa hivi.
Sasa nitamisi nini? What are you gonna miss? What are you gonna miss something where they you can't even afford it? How you gonna miss it?
Ndio hapo kwa kweli.
Hata kwa kule pia huwezi, labda itaka uipate. Sasa Afrika ni watu wenye hela bana, si mtu yoyote, lakini hapa toka middle class whatever. You can have it to do anything.
Ndio.
That's the problem. I don't miss shit. Lakini nikitaka, lakini na miss ile natamani ni kwetu. I miss my friends, my neighborhood, my family.
Your family.
I love it. I go every 2 years, 3 years. Si ati sichukii ni kwetu, lakini nilikula ngumu mjomba.
Okay. Haya. Tuchukulie mfano sasa hivi umepanda ndege unaenda kutembea nchini kwako. Chakula gani cha kwanza siku ukifika sasa hivi kwenye ukishuka na ndege utakula, utaambiwa kutengenezee?
Kwenye ndege ama nyumbani?
Nyumbani umefika.
Ah, sishakwambia. Nataka sembe, kuna chapati sijui sitengeza na ile mboga mchicha na matumbo.
Yeah.
Vitu kama hivyo maanake vya kinyumbani ile.
Vyenyewe vile.
Hata usilete biriani na sitaki kuiona vitu. Kule nenyewe Waswahili zomize maguu. Mimi nakula vitu healthy bwana. Vitu tamu na cheap na ni good.
Kwa kweli.
Kwa kweli hiyo ndio ninamisi nyumbani always. Na napenda marungi bana. Sijui mnaita nini mbaga nini ndio hiyo la. Nakula kila leo.
Haya. Kitu kingine.
Miraa. Hapo ndo inanitesa tupati hapo.
Kabla ya Canada ulikuwa unajua kupika au umejifunza kupika ukiwa ndani ya Canada?
Sijui.
Sababu sasa hivi wewe ni mtaalamu.
Home ukiingia jikoni kwanza tolewa na upao. Mama kutoa mbia. Nenda kateze kwa marafiki zako mama. Hii hapa wanawake tu. Mimi napanda ndege hata hiyo kitu kwanza sikufikiria mimi nitakuja kula nini hapa. To be honest, sijui. Mimi nataka kutoka tu. Sijui nitakuja nini. Kija hapa ndo kifika marafiki nini ndo waanze na watu pika wenyewe hivi. Kajifundisha mayai na nini. Sijua tena. Tena time hizo zamani tukija hapa hata simu tabu mpaka kutukuza na wazee hapo mpaka andike barua iende irudi. Sasa mambo yamekuwa rahisi, internet ukiangalia utakula chochote unachotaka. More easy. Najua kupika sima, maragwe na I know everything. Hata madukani pia vitu vya kinyumbani viko, no problem.
Okay.
Lakini kija hapa hata chai sijui kupika, sijui lolote. I'm happy I do everything and I love to cook. I love to cook. Nikiretire nitakwenda Afrika mwenyewe nifungue restaurant yangu ndogo hiyo. Big restaurant. Choma choma tu watu hapa. Basi. Nataka kuinua neighborhood yangu tu.
Safi sana.
That's all I need when I'm almost there. Alhamdulillah, Mungu anipe uwezo.
Ukienda kuretire, unataka kuretire final hapa Marekani, hapa Canada au Nchini kwako?
Canada is going to be hard to retire, but like very expensive right now. I want to go back home, but 6 months there, 6 months here.
Winter ya hapa unaenda kule, alafu rudi zako kwenye spring summer pale unakula
Yeah, winter I'm gonna go home. So unajua mimi ni mtu wa madege, choma tu. Miezi 6 choma, kija hapa choma tu, ni fure tu mama. Wataka nini saidia hapo tena?
Hamna kingine.
Hakuna. Mimi ikianza mimi nataka chimba. Nashukuru watoto wangu washakuwa na ngoja moja kwa anaingia 16. Akifika 18 pia namwacha hapa, mimi nachimba. Wakokea wakija nitashuka kwa basement, utamtekea dadi wao.
Ndio.
Hawataki pia niko kwetu mwenyewe. Lakini that's what I wanna do. Hapa nakupenda pia na kwetu. Hapa na watoto pia, labda nitakuwa na wajukuu kule already nao wajukuu wangu, so I have to do both.
Ndio. Ndio.
Niko huku na huku, shanaelewa?
Ndio.
Lakini it's all good.
Mimi
Ushafika 60 una wife hapo na watoto na wajukuu. What else you need?
kwa kweli.
Hii ni blessing bana. Kuna mtu ambaye watu wangapi hawezi kufika stage hiyo, labda hata hawana wengine.
Yeah.
Hiyo ni bless kwa Mungu, ama sivyo? Na tunaambia watoto Mungu awajalie pia wafikishe kama hivyo.
Bless kubwa sana. Moja ya kitu ambacho tangu masaa tumefika hapa kwako ni ukarimu wako ambao umeonekana ni tofauti na tukienda kutembelea watu wengineo. Je, hii ni kwamba ni tangu ulivyokuliwa nyumbani kwenu au umejifunza baada ya maisha ya hapa unagundua au ni nini? Yaani hiyo huo moyo wa ukarimu, kuwa very open, kushare na watu, kufanya watu wafike kama kwa nyumbani kwako.
I think this I get from my mom.
Hiyo
Mamangu kwa si mtajiri wala nini, lakini ni mtu apenda watu. Yeye aleta marafiki zake zamani, hata hana pili, ile chakula yake ya mwisho akapa marafiki zake. I think I get from there, I don't know.
ndio.
Na mimi napenda siku zote ndugu zangu akija kila ama tufurahi kama hivi, I'm so happy. Hakuna kitu nataka. Ambao zamani I can do that, sina hata penny. Sasa leo Mungu anipa, I can do it, why not?
Ndio. Yeah, kwa kweli.
Hii ni kama blessing pia. Kani kualika watu waje wa enjoy. It's not easy, wewe mwenyewe si unaelewa.
Kwa kweli, yeah.
Na kuna wengine hata labda watamani kufanya hivyo lakini hawawezi, hawaruhusiwi.
Yeah.
Wana mamaifu labda nini, unaelewa?
Ndio.
Sasa mimi no chance, sipai tabu, nafanya ninavyotaka. Kwa nini nisalike ndugu zangu? I'm so happy and I'm gonna keep doing it.
Ndio. Vizuri sana. Kwa kumalizia, una swali lolote ile pale unataka kuniuliza mimi?
Sasa nikuulize nini? Unajua wewe ni mzee mzima, nashukuru mimi pia mwenye nafurahi kukuona umekuja, rafiki yangu amekuleta. Nishawahi kuona uchubu zako kutoka Houston, wapa watu ndaka njia nzuri kutaka kwenda kwenu, book advance, kitu kama hivyo, maana waelimisha watu.
Ndio.
And that's something good. Na nimefurahi umekuja kwangu, nishaniona, nimekukaribisha.
Asante sana.
Keep doing whatever you do. That's you love it to do, you just do it.
Nashukuru sana
Saidia, na ukisaidia watu pia, ukimsafisha mtu tikiti 200 300, wewe na thawabu zako kwa Mungu.
kwa kweli.
Ushanaelewa? Keep do it. That's it.
Moja ya kumbukumbu ambayo ndio mara ya kwanza kufika Canada, lakini nikiondoka kwamba chakula hiki kitaendelea kubaki kama kumbukumbu. Ulifika Canada Bigi, nilikula nyama choma, sababu ndio nyama choma ya kwanza nimekula, kuku nani, kuna maini, kuna nani
Yeah, sisi nyama choma, kuku, kuna nani, saladi, kuna sima, kuna maini, kuna mahindi kuchoma baadaye.
mahindi ya kuchoma, tunaenda kuchoma mahindi.
Wataka nini tena? Kama uko nyumbani, kama uko viazi vya rojo vile.
Mimi maji yangu baridi, aleta kabia viazi vile pale tumekula.
Tena mbia bigi wenyewe tunampika hiyo. Hata ya.
Ngoja niwaoneshe watu.
Onyeshe. Mpaka viazi vya rojo bwana, msituambie bwana.
Yeah, viazi vyenyewe hivi hapa. Bigi yuko level nyingine kusema ukweli yani. Yeah,
Na hii ni Ulaya sasa, imagine that.
ko Bigi level nyingine.
Niko Afrika itakuwaje?
Kwa hiyo anavyosema kwamba anajiandaa,
Piga hiyo vitu watu waone bwana.
hapa kuna nani?
Maini,
Kuna maini, kuna kuku, kuna nani ya T-bone steak.
nyama,
Sio nyama tu, hiyo ni T-bone steak.
Kuna T-bone steak, kuna mshakiki, kuna nyama, kuna mafigo, kuna na mahindi na sembe.
Kwa hiyo
Hatujasawa Kiswahili unaita sembe, si mnaita nini? Ugali, tunaita ugali na sembe, mnaita nini?
kuna ugali wa dona, kuna ugali wa sembe.
Ah, hii sembe tu.
Yeah.
Lakini bless bro. I'm happy to see you coming. You can come anytime, give interview.
Nashukuru sana Bigi, Mungu azidi kubariki wewe na familia yako.
Amin. Ameshabarikiwa bro. Sasa mimi nataka ongeza tu, mimi nataka ongeza.
Tusiongeze tu.
Ongeza tu. Kaka baraka shaipata. Kama mtu mwenyewe umekuja na hela sama elfu $80.
Na sasa una wathi ile hata kusema labda wataturoga huko.
Kwa kweli.
Name it, ushaelewa?
Yeah.
Ndisha kwamba ni bless, alhamdulillah. Na hapo kenda mbio ukifanya malipo unayapata bro.
Kwa kweli.
Wazungu hawana ukabila nini, weka fanya chapa kazi tu. Kuna ndugu zetu kidhaa wamekuja, wengine wameharibika hivi na hivi.
Piga kazi, chukua dola, weka mfukoni, invest.
Tuombee Mungu, lakini ukienda mbio unapata haki yako bwana, udhulumiwi kabisa tena.
Kwa kweli.
Na kwetu is good place to come.
So Canada is good place.
Anybody wanna come, you are welcome. Kushinda hata Amerika, sita kusema hivyo lakini in discussion.
Kwa kweli. Hiyo discussion nyingine. Kianza habari ya Marekani na Canada.
Lakini hapa we are the best Canada. Hapa ni kwanza sisi tunaitwa multicultural hapa. Dunia nzima iko hapa. Nyinyi sijui, lakini hapa sisi tunaita multicultural.
Sisi ni the greatest nation on the planet Earth. Ndio ile Marekani yani.
Ehe, mtu yoyote hiyo, lakini hapa sisi ni multicultural kwa marefugee. Yoyote utampata hapa dunia nzima. Na ukija kuna discrimination unakubaliwa, ingia wewe, piga kazi tu.
Yeah. Kwa kweli.
Wacha machezo, piga kazi.
Asante sana Bigi.
Alhamdulillah mzee, nashukuru. Njoo nyingine nipe interview hapa.
Asante. Yeah.
Na nasikiza hii ni ukweli kutoka kwa roho safi hapa.
Yeah.
Hakuna urongo ama nini, ni ukweli na tuko nyumbani hapa.
Yeah.
Madembahudi hapa. Makabila kuna discrimination hapa.
Yeah.
Sijui ni nani umetoka wapi, hakuna za stop. Piga neighborhood hapa tuione hapa.
Yeah, kwa tuko hapa.
Manini majiko ndo haya hapa. Kuna mbongo kwenye line hapa.